Bwana asifiwe. Juu mwingine atakuletea habari ya bongo kama ile uhakika unavisadiki na unakosea Mungu. Tunaanza étape gani? Ya? Saison gani? Ya épreuve ya kanisa. Kila kanisa inajaribiwa. Eh? Unaona Biblia inasema hivi. Kuko mtu alijenga, watu wawili walijengaka nyumba. Mwingine alijengaka kumchanga, akajenga ku mwamba. Bila kama saa zoruba ilipofika, mvua ikanyesha, ikapiga zile nyumba mbili. Maana maisha mtu anakuwa tu zoruba. Mkila kitu mtu anafanya kwa wakati wa ya jaribu. Kazi ya Mungu nayo vile inakuwa, unaweza ona kanisa inavuma, haiyajaribiwa. Mekajaribiwa ndio unaona ba véritable ba Kristo ile kanisa. Na jaribu ya kwanza kama inagusa msimamizi mwonaji wa œuvre, ile ni jaribu moya kabambe. Bwana asifiwe. Après les saisons ya kufa mchungaji, kanisa ikaendelea tu, mwenye alibakiaka pale, alibakia kabisa, Mungu aisha mtayarisha kupitia mwonaji. Lakini muda kidogo naye akafanya, akafariki. Saison ya ngapi? Ya tano. Kanisa ikaingia mu saison ya tano ya maépreuves. Mu intervalle ya mwaka moya, ba leaders bawili bakufa. Ni jaribu ya mza. Juu ya kupitaka hata mwaka. Ilikuwa ka miezi. Si jaribu ya kufa. Tuko naingia mu saison ya majaribu. Alipofariki ule, kanisa kaanza endelea, vipindi kazi ilikuwa vya uzito. Mwenye alibakia pale, kanisa ikaingia mu saison ya sita, balibakia banachunga mengi, mai kukuwa mzuri mkanisa. Amen. Ule mwenye alibakia nyuma ya ule mwenye alitoweka, na équipe yote balikuwa wanaongoza kanisa, équipe yote, équipe yote, bale viongozi bote. Mu 2000 nabo akakamata kundi karibu 80% ya Bakristo bakaenda nabo. Hii ni saison gani? Ya sita. Bwana asifiwe. Kanisa kunapitia kipindi gani? Cha kujaribiwa. Sasa vile si viongozi wote hapa, wote, wote baende. Si kanisa ni batumishi. Sa batumishi wakaenda kanisa hii. Si kanisa maki nakufa. Bote, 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 bote. Ka en tout cas, akose mumwe wa mbili ndo walibakia. Presque bote wale. Pale kazi ya Mungu ikaonekana sa vile inakufa. Amen. Ili tujue kwenye kazi ya Mungu inatoka, kwenye inafika na kwenye iko naenda. Bwana asifiwe. Étape ya sita ambayo nilitaja ni étape ya recommencement ya kazi ya Mungu. Sixième étape, étape ya recommencement, kuanza upya. Na batumishi fulani ya Mungu benye habakwaka parmi ba leaders, bakasikia kabisa wivu ya kazi ya Mungu kabalamuka. Bwana asifiwe. Wivu ya kazi ya Mungu, kuona bote banenda, habakuwa batumishi. Wivu ya kazi ya Mungu kabalamuka. Bakasema tutacha kazi ya Mungu hivi. Tusimame, tutumike. Mnaweza wapatia kwanza heshima mtu, msimame kwanza tu, batuka. Mimi sasa nakumbukaga histoire ya 2020. Mimi napendaga watumishi wetu wa Mungu atusaidie tungana. Jua ilikuwa hapo. Bwana asifiwe. Mimi nasemaga kweli, hii ilikuwa hapo kusimama kama kazi ya Mungu ilidisparaître kila wakati. Haingilikuwa hapo kusimama kama jina Arche kwake tena. Mnaweza simama.
Msimame wa baba. Bwana. Hii ni kweli mimi nawaambia. Majorité pale balikuwa ngali bote ba célibataire. À part pasa Kianga, papa docteur kwa sina alikuwa shaoa. Presque si bote pale ba célibataire ba chef. Mais na papa Mungu alikuwa shaoa. Kwesha. Alikuwa yaoa. Na papa Bitumbale alikuwa shaoa. Bwana asifiwe. Jua alibaikaka pasi papa Bitumba na papa Reka. Bwana asifiwe. Na kuko mwingine wanaita Desire na alikuwa shaoa lakini yeye hakugawiyaka. Hatukuwa tunaiona namna gani ya kutumikia Mungu, namna gani ya kujere batu, mewivu ikabalamuka kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lubutu na alikuwa shaoa nani? Juna alikuwa mjomba. Alikuwa shaoa. Mara nyingine alikuwa baba. Mimi wakati kwa watumishi kwa walikuwa ni banani baganyere damu. Bwana asifiwe. Mais bale ba leader bote ndio balendaka na 80% ya na mwenye ba influence ni frère Bienvenu mwetu tunajua ile vitu. Bwana asifiwe. Balitumika ya ajabu. Suivi maombi, suivi maombi, suivi maombi. Haingi alikuwa habari kama kazi ya Mungu leo iko kweli, na bakapata sutia ba mama mingi hapo benye balibaunga mkono. Ba mama na nyinyi msimame kwanza, na nyinyi mko na honor nao ba mama walitumika. Hey. Kweli ba mama nao walisimama, nabo walifaa suivi jule wakati. Bwana asifiwe. Hii ni habari ya kusikilia mbali. Meungiishi ile wakati si tukwesha kwa wale watu ili kweli tukakuwa na upendo moya ya ajabu. Tukasema tusiache kazi ya Mungu, tufanye nini? Pale ninasema ni etape ya sita, ni nafasi ya recommencement ya kazi ya Mungu. Amen. Tukatumika ile 2000 mpaka 2004. Ndio maana hapa ilikuwa etape ya recommencement. Aba batu ya Mungu abangi nisibamaka kama kazi ya Mungu leo antukile wakati kwa ya kufa. Hatuna batu consacré, balishaombewa. Amen. Baliombewa walikuwa évangéliste na mchungaji wakati tu kanisa ilikuwa évangéliste. Bwana asifiwe. Ndio maana kukua jinsi tufanye nini? Tufanye meza ya Bwana, tufanye mariage, ubatizo na nini nyingine. Tulipoenda mu 2004, basi Mungu akatusaidia. Ndio batumishi ya kwanza bakakuwa consacré. Ndio bakombeaka Pasteur Renka. Tukaingia ndio etape ya ngapi ile? 7e saison. Pastor Renka bakombea na nani? Olivier Samvura Kambale. Oui, et papa Bomoko comme diacre, Mama Lumo diaconesse, Mama Kavira diaconesse, Mama Marie diaconesse, na Pastor Jérémie diacre. Mele masote kama siswa secousse. Bwana asifiwe. Pale ilikuwa banani saka za Mungu na panuka huduma iko inaonekana kubatumisha Mungu. Njo mu 2016 bakakia kuombea batumishi wengine ndio kuna sibote tuliombewa pale. Tuliombewa sababu batumishi kila mtu na huduma yake. Bwana asifiwe. Ile ni saison kazi ya Mungu ndio anafanya sasa. Après recommencement kuna anafanya nini? Iko anafanya nini? Iko naanza kupata forme yake. Sema amen. Sasa mbona nifuata? Iko naanza kupata forme.
Mpaka mu 2025 nao tuliombea pengine watumishi bana compléter mulise ya watumishi. Bwana asifiwe. Ndio maana leo tuko na watumishi karibu 16 biko déjà consacré. Mu 2017 maono ya kujenga kazi ya Mungu ikapatikana. Bwana asifiwe. Ndio vile kazi ya Mungu na Mungu akagusa bakajinyima. Hatukupataka hata msaada mwa kutoka nje. Ilitoka tu wapi? Situjipigia hata mikono. Mwenye kazi kunafanya nini? Iko natumikia kazi yake. Batu mingi hapa bajinyima juu ya kujenga. Ile yote ni juu ya nini? Kutimiza ile profesi isemaka hapa kutakuwa nafasi ya kuabudia Mungu. Juu ni maono ilitokaka zamani. Kwenye kumbukumbu ya kazi ya Mungu kwenye ilianzaka na kwenye nafikia, tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Kama unaandika vision ya kanisa ni nini? Vision ya kanisa letu la Arche ni nini? Vision yenyewe mwanzilishi Mungu alipatia ni vision ya prière na évangélisation. Maana tumeitwa juu ya kuprier na kutangaza habari njema. Ndio vision ya nini ya kanisa. Ndio ile bandika Matthieu 28 18 20. Ndio maverse walikuwa wanatupatia wakati. Marc 16 16 18. Sasa kila vision inakuwa na nini? Itakuwa na message. Message ambayo tunapaswa kuwa napeleka. Na message ambayo kanisa ilipewaka kupeleka kutangaza habari njema ilikuwa message ambayo ndani ya kitabu cha Yohane 3:16. Bwana asifiwe. Na Esaïe 55 5 6. Ndio nini? Ndio message enye kanisa kwa ni message ya kutafuta nini? Batu bamurudilie Mungu. Batu bajipatanishe na Mungu. Maana ni message ya reconciliation ya batu na Mungu. Tafuteni Bwana maana angana najua angana patikana. Mumuite sababu yeye ni karibu. Tena ile 3:16 ya Yohana anasema nini? Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu ni juu batu wamurudilie nani? Sema amen. Na ilikuwa pia message ya kureconcilier batu na Mungu na kureconcilier batu na tuko na message ya reconciliation ambayo Mungu alipatia kanisa la Arche ya kupatanisha batu na nani? Batu na Mungu. Ndio ile deux versets tunabambia ya kupatanisha batu na ndio maana mtu akishafika hapa mkanisa, Bwana asifiwe, kunapaswa kuwa ile hali ya kupatana, musie kusikie buadui, kusikie ba ennemi, juu tuko na message ya reconciliation.
Tunawapatia sasa doctrine ya kanisa. Kama tunaisema hapa, tutaisema na Kirotshe, tutaisema na wapi? Na Kiziba. Na kwetu afungulaka kote tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunaipana. Porque watu wanafanya nini? Banakuwa naingia mkanisa, banajua doctrine. Tunaamini kama Biblia ni kitabu kina uvivio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, na kizuri kwa kufunza, kinafundisha watu, kinatengeneza watu, kinahamasisha watu kwa ajili ya mtu afikie nini? Mtu afikie hali nzuri, ubie kufanya matendo mazuri. Si vile tunaamini nini? Biblia kama ni maneno ya Mungu ambayo inafanya nini? Iko na uvivio wa Roho Mtakatifu, inasaidia mtu kuingia mtu afanye nini? Inamfundisha kuingia ufanye nini? Ufikie kutenda kitu kizuri. Ile doctrine ya kwanza. Tunaelewana? Ya pili, tunaamini kwa kwamba Baba muumbaji wa mbingu na dunia, njo nani? Njo Mungu. Tunaamini kwake.
Mkamilifu kwa hekima na uwezo, anasikia maombi yetu na anatuokoa na dhambi zetu. Tunaelewana? Ndio doktrine yetu ya pili. Tunaamini nani? Mungu Baba. Sawa? Anatuokoa, anatutosha ndani ya dhambi, tukue watu wake. Si vile? Ile ni ya pili. Na tunaipata ndani ya kitabu cha Mwanzo 1:1, Mathayo 6:6, Waroma 8:34. Ya tatu, tunaamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa pekee wa Mungu Baba. Tunaipata ndani ya kitabu cha Yohane 3:16. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mathayo 1:18. Kupitia Bikira Maria, Mathayo 1:21. Alitolewa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 24. Tunaamini kwamba alifufuka toka wafu, Luka 24, 37, 42 na 3. Anakuwa mpatanishi yeye peke kati ya Mungu na watu na mtu na Mungu. Tunaelewa? Tunaipata ndani ya Timotheo wa kwanza 2:5. Na anaombea taifa lake. Waroma 8:34. Tunaamini kwamba atarudi kwa kiwazi tena hapa duniani. Ufunuo 1:7, Mathayo 24:30. Tunaamini kama tena Yesu atafanya nini? Atarudi tena, tutamuona. Kufanya nini? Kuchukua tena kanisa. Ile yote ni doktrine ya kanisa letu. Tunaelewana? Haya. Tunaamini Roho Mtakatifu, mfariji kutoka kwa Mungu, ili ahakikishie dunia kwa ajili ya dhambi, haki na hukumu. Roho Mtakatifu ndiye anafanya nini? Anahakikishia dunia juu ya nini? Ya haki na hukumu. Tunaipata ndani ya Yohana 16:7-8. Kufanya upya, kufundisha, kutia nguvu na kuchunga wote walioamini Yesu Kristo. Yule ni Roho Mtakatifu, kama vile mwanga, kama vile Mwokozi. Matendo ya Mitume 1:8. Tunaamini kama kila mtu ni mtenda dhambi na alipungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tumehesabiwa haki kwa bure, kwa neema, kwa njia ya ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Rome 3:23. Tunasikia madoktrine za kanisa. Tunasikia. Tunaamini kwamba yeye asiyekuwa na mwana hana uzima ndani yake, lakini hasira ya Mungu inakaa juu yake. Yohane 3:16. Lakini wanaokuwa na Yesu Kristo hawana hukumu tena. Waroma 8:1. Tunaamini kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, ni mwili wa kiroho na inaishi na Yesu Kristo Tunaamini kwamba Mungu aliagiza kanisa kuheshimu maagizo. Tunaelewana? Tunaamini kama Mungu aliagiza kanisa kufanya nini? Kuheshimu maagizo. Pale kunakuwa nukta mbili. Kunakuwa ubatizo kwa kuzamisha ndani ya maji mengi na meza ya Bwana. Maagizo ndio ile. Unabatiziwa kwa maji mengi na unafanya nini? Na unakaribia meza ya Bwana. Tunaipata ndani ya Mathayo 26, 20, 20, 26, 26, Wakorintho wa kwanza 11, 23, 26, Wakorintho wa kwanza 11, 20, Luka 22, 14, 20, mstari wa 20. Bwana asifiwe. Ile ni nini? Tunamaliza pale doctrine. Bwana asifiwe. Tunamaliza pale doctrine la kanisa.
Maagizo ambayo tulipewaka hapa, maagizo ambayo kanisa la Arche lilipewaka ni maagizo ya kwanza ni maagizo iko mu vision. Maagizo mu vision ni maagizo gani? Ya kuomba. Maombi ndio tuagiza hivi. Maombi ya kwanza, kila mtu anapaswa kufanya maombi na jamaa yake usiku. Ya pili, kulikuwa maombi ya kila mtu anapaswa kuwa na maombi yake ya binafsi. Siku moja unajipatia wakati moja, kama ni saa moja, kama ni 30 minutes, unapiga magoti kwako kunyumba, kama utaprefere mkanisa, unajiomba wewe peke maombi ya binafsi, ni wewe na Mungu. Unatia mahitaji yako yote ya roho na ya mwili, ya watoto yako, ya jamaa yako, ya kazi ya Mungu, unamuonesha Mungu. Maombi ya tatu ilikuwa maombi ya saa za Bwana. 6h, 9h, 12h, 15h, 18h unashukuru. Pengine maombi ya utawa ilikuwa nahusu tu ba huduma. Kuheshimu saa. Mungu alikuwa anatushurutisha kujua kutii Mungu saa. Ni moja ya maagizo. Kama unaona tunavisemaka kila siku, Mungu anafika mbele, msio mnachelewa, ni maagizo. Na kuhusu maisha Mungu alikuwa alituagiza maagizo ya kufuata. Mungu akatuagiza tuishi maisha matakatifu. Kuhusu maisha utakatifu alitutushaka, mtu alikuwa anasoma Biblia chapitre moja par jour. Sawa, alikuwa anatuagiza tulikuwa na kesha ila mtu roho yake isichukuliwe na nini? Maovu. Alikuwa anatuambia akachukua nini? Ndio inatafuta manini? Maovu inaanza kuia juu ya mtu, unaanza chukia mtu, unaanza msema, unaanza mkritike, unaanza nungunika. Ile yote ndio maovu. Maovu ni vitu vya mumoyo, ndio maana maovu. Na kuko maagizo mengine maagizo ya kufuata ni maagizo gani? Ya upendo. Hapana mabaguzi ya makabila. Tukisha kwenda na Yesu tunakuwa jamaa, damu. Na pale akatuambia tu kuchunga ile umoja jamaa. Sasa tunakusanyika mabikundi ya maombi. Mtu asikuwa anasema lugha yake ya asili. Ukiingia tu mkanisa uko na mission na ufanye nguvu, mulete mtu kwa Yesu. Mungu akwa tuturudisha kwenda kuhubiri maison par maison. Batu mbili banenda kunyumba fulani, banahubiri habari njema kule nyumba. Injili ya tatu ilikuwa ni hospitali. Mungu alikuwa anapatia kila mtu siku yake ya kwenda kuhubiri kwa hospitali. Kila mtu na kazi yake, anakuwa anatafuta siku moja par semaine anaenda kuhubiri kwa hospitali. Ndio ilikuwa ni ku prison. Tukafanyaka ili kwa kumwaka tunaenda kupeleka habari njema kwa prison, tunapeleka na chakula kidogo, tunatangaza habari njema. Ingine ya kuhubiri injili ilikuwa ni wakati wa upendo. Bwana asifiwe. Ingine ilikuwa mikutano ya hadharani.
Nenda kwa hii pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho ni juu ya maoni. Maoni. Maoni ni kusema nini? Kuna maoni ya kufanya hivi. Sawa? Tuna maoni ya kufanya hivi. Bwana asifiwe sana. Haya, hapa tunakuwa na organigramme.
Organigramme namna gani kanisa communauté yetu inafanya nini, inatumika. Tunaelewana? Organigramme ya communauté. Communauté ni kusema muungano wa nini? Eh? Organigramme communauté, makanisa, muungano wa makanisa, muungano wa maparokia. Bwana sifiwe sana. Muungano wa maparokia ndio nini inaunda nini? Communauté. Bwana sifiwe sana. Place ya kwanza mcommunauté tunaiachiaka nani? Kristo. Ndio iko kunini? Ukichwa. Bwana sifiwe sana. Kristo, Yesu Kristo ndio iko wapi? Ukweti ya kwanza ku ushapo. Bwana sifiwe sana. Kunakuwa ya kufuata, kunakuwa assemblée générale. Njoo hii tuko tunafanya nini? Tuko tunafanya hapa. Mwenye organigramme ya communauté ya Arche de l'Eternel. Kunakuwa assemblée générale. Bwana sifiwe. Donc année 2027 le 4 janvier tutafanya nini? Assemblée générale. Mwa assemblée générale ni mnaona nini? Tunazungumzia kazi ya Mungu. Tutapanga hivi hii mwaka, tutatosha kwanza hii, tutaendelesha kwanza hii, na tutafanya hivi, na kila parokia itakuwa nafaa hivi. Bwana sifiwe sana. Maana kukamata mipangilio ya mupi, kufanya kwanza, kufanya evaluation ya mbele, tunafanya na nini na mipangilio ya mupi. Direction assemblée, comité directeur inafanya nini? Inakamata madécision apare zile za munani, apare zile za assemblée générale. Kama baraza inafanya mkutano, imepanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, inavipatia wanani? Inavipatia paroisse. Paroisse inafanya nini? Inatembea vile mwende mfaa hivi. Kama paroisse itaomba makuta, haitaomba makuta yenyewe comité directeur haifai nini? Haijui. Tunaelewana? Kama itafanya mipangilio ya kazi ingine ya Mungu, wanaombaka vi wapi? Ku comité directeur. Tuko tunaelewana? Après comité directeur kunakuwa nini? Représentation na secrétariat. Ile branche yote inafanyaga nini? Inakamataka documentation. Documentation yote ya kanisa, secrétariat yote ya kanisa, maraporo zote za kanisa, mabarua zote za kanisa, inafanya nini? Inavitumika. Kama kutakuwa mabarua, kama kutakuwa za kwenda, kama kutakuwa za kukuya, zinafanya nini? Zinatumikiwa pale représentation na secrétariat ya communauté. Bwana sifiwe. Kunakuwa ya kufata ile maneno tunaitaka nini? Tunaitaka madépartement. Tunaelewana? Tunasema ya kwanza Jésus, kunakuwa assemblée générale, kunakuwa comité directeur, kunakuwa représentation na secrétariat. Tunashuka tunakuwa yenyewe tunasemaga madépartement mukanisa. Bwana sifiwe sana. Plan maoni yetu ya mwaka kesho. Hii mwaka deni sema mwaka kesho. Njoo hii. Bwana sifiwe. Tuko déjà na 2026. Tutafanya nini? Maprojet yenye zitakuwa tulishaanza maprocessus, processus tulishaanza nini ya kuuza parcelle ya kanisa. Bwana sifiwe sana. Hapa kwenye tuko tulijenga, mimi hatufanya nini? Hatuyapauzaka. Muradi. Sasa tunauza hapa, tunafanya muradi ya kufanya nini? Ya kujenga pale, tunatia nini? Mabureau.
Kanisa kuna projet ya kufanya kuuza radio juu ya kufanya nini? Ya kufanya evangelisation. Kwa machache ni hili ndio tumependa tuwapatie kama vile madoktrine za kanisa.
Asante sana ndugu mpenzi, naamini kwamba umebarikiwa. Kwa leo elewa mambo ambayo unatoka kusikiliza. Ndio ilikuwa hiyo kanisa. Na shauri ndakupatia, Mungu anapokupa ujumbe ama anapokupa kazi, hata vitisho viwe vingi, usikuwe mwepesi kuachilia. Mungu anakuwa na lengo, Mungu anakuwa na haja, na Mungu anajua ni nini atayafanya. Kwa hiyo usikuwe mwepesi kuachilia, kwa sababu Mungu yu nasi daima. Ndiyo maana ndugu mpenzi, mahali kote kwenye huko uendelee kutuwasiliana nasi, kwa maana huduma hii tunazidi tukiifaa, na huduma hii polepole tunaibeba mbele sawa sawa na gisi Mungu alitaka. Tunaamini ya kwamba katika mwaka huu le 26 Septemba tutasherekea hiyo sikukuu. Basi mahali kote unapatikana, kama uko mmoja wa huduma hii, Mungu akukumbuke hiyo siku, tukutanane tena. Chao, tuonane kwa kipindi kingine. Mungu akubariki. Amen.